Gilly Bonny Online TV.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa taarifa yake kwa umma ambapo kubwa zaidi wanataka Rais Samia Suluhu Hassan ateue waziri mkuu mpya. Katika taarifa iliyosambazwa kwa vyombo vya habari yenye kichwa cha habari mapendekezo ya sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusu hatua zinazotakiwa kufuatwa kwa mujibu wa katiba baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Utangulizi. Itakumbukwa kwamba tarehe 17 mwezi Machi 2021 aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitangaza kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa maana hiyo, kwa mujibu wa ibara ya 38 ibara ya pili F na kwa taarifa hiyo ya makamu wa rais, kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kilikuwa wazi kuanzia siku hiyo. Aidha, tarehe 19 Machi 2021 katika Ikulu ya Dar es Salaam, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma alimwapisha aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa ibara ya 37 ibara ndogo ya 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 pamoja na marekebisho yake. Kufuatia tukio hilo la kifo na hatimaye kuapishwa kwa makamu wa rais kuwa rais kama ilivyoelezwa, yameibuka maoni mbalimbali juu ya uhalali wa waziri mkuu pamoja na baraza la mawaziri lililopo sasa kuendelea na kazi zake. Jambo la kipekee ni kwamba ni kwa mara ya kwanza kwa nchi yetu kufikwa na msiba wa rais wa nchi kufariki akiwa madarakani. Hivyo ni vyema kama nchi kuwa na utulivu na kusikiliza maoni na mapendekezo ya wadau mbalimbali ili kuwa na mustakabali mwema na pia kuona haja ya kuwa na katiba mpya ambayo itaondoa maswali na sintofahamu kama ilivyojitokeza. Sekretarieti ya chama ikiwa chombo cha utendaji wa shughuli za kila siku za chama imeona kwamba kuna haja ya sisi kama chama kutoa maoni na mapendekezo yetu kwa ajili ya kushauri na kuondokana na mgogoro wa kikatiba unaoweza kujitokeza. Sekretarieti ya chama inatambua kuwa taifa liko kwenye maombolezo ya siku 21 na maziko ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yamefanyika tarehe 26 Machi 2021, lakini imeona ni vyema kutoa maoni yake mapema ili kuepusha taifa kugawanyika na kuingia kwenye mgogoro wa kikatiba. Aidha, tunatambua kwamba tarehe 28 Machi 2021 wakati akipokea taarifa ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha 2019-2020 pamoja na taarifa ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na mawaziri waliopo waliendelea kutambulika kwenye nyadhifa zao zilizoonyesha kwamba huenda utaratibu wa kikatiba hautazingatiwa. Mbili, maoni na mapendekezo. Baada ya kushauriana na kupitia kwa pamoja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi kama sekretarieti ya chama tunashauri na kupendekeza yafuatayo. Moja, Chadema wanasema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kushauriana na chama chake cha siasa anatakiwa kupendekeza na kuteua jina la mtu atakayekuwa makamu wa rais, na mtu huyo atatakiwa kuthibitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa ibara ya 37 ibara ndogo ya 5 ya katiba, na mtu huyo atatakiwa kuwa na sifa kama zilizoainishwa katika ibara ya 47 ibara ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbili, kwa kuwa rais ameshaapishwa kushika madaraka kama ilivyoelezwa kwa mujibu wa ibara ya 51 ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais anatakiwa kuteua jina la waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mapema iwezekanavyo na si zaidi ya siku 14 tangu alipokula kiapo cha kushika madaraka ya urais. Tatu, Chadema wanasema kwa kuwa rais anatakiwa kuteua jina la waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano mapema iwezekanavyo, maana yake ni kwamba kwa mujibu wa ibara ya 51 ibara ya 3D Aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakoma kwa kuwa na nafasi hiyo, isipokuwa kama atateuliwa tena kushika madaraka hayo na kula kiapo mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan. Nne, kwa mujibu wa ibara ya 56, mawaziri na manaibu wao hawataanza kazi mpaka pale kiapo mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu rais anatakiwa kuteua waziri mkuu mwingine na anatakiwa kula kiapo mbele yake baada ya kuthibitishwa na bunge. Ni wazi kuwa kwa mujibu wa ibara ya 57 ibara ndogo ya pili e, baraza lote la mawaziri lilokuwepo kabla ya rais kuapishwa litakoma kwa sababu kiti cha waziri mkuu kuwa wazi. Tano, ifahamike kwamba nafasi ya waziri mkuu au mawaziri, manaibu wa waziri, nafasi za uteuzi kulingana na uteuzi na ridhaa ya rais, na watatakiwa kula kiapo mbele ya mheshimiwa rais, na kwa maana hiyo nafasi hizo si za kudumu kama ambavyo hoja zinajengwa na baadhi ya wadau. Alafu sita, wanasema kuna hoja imejengwa kwenye ibara ya 37 ibara ya 10 ibara ndogo ya 10 kwamba rais aliyeshika madaraka kwa mujibu wa ibara ya 37 hatakuwa na mamlaka ya kuvunja bunge, kuondoa uteuzi wa waziri mkuu wa waziri au kufuta uteuzi wowote uliokuwa umefanywa na rais. Ni maoni yetu kwamba masharti ya kifungu hichi yanalenga mtu au watu ambao wanakaimu nafasi ya urais ikiwa rais hayupo au anaumwa, lakini kwa hali tulionayo ni kwamba rais amefariki, na kwa maana hiyo kiti cha rais kilikuwa wazi kwa mujibu wa ibara ya 37 ibara ya pili F. Hivyo basi kuegemea kwenye ibara ya 37 ibara ndogo ya 10 ya katiba ni upotofu na unafanywa na watu ambao wanajaribu kutafuta namna ya kulinda nafasi zao, huku wakifahamu kwamba kwa sasa tuna rais kamili na sio kaimu rais au rais wa mpito kwa mujibu wa ibara ya 37 ibara ndogo ya 5 ya katiba. Baada ya tukio la msiba wa aliyekuwa rais kutangazwa rasmi. Kwa maana hiyo masharti ya ibara ya 37 ibara ndogo ya 10 ya katiba yanalenga wale ambao wanakaimishwa au kupatiwa mamlaka ya urais pindi rais akiwa hayupo, na sio mazingira ya sasa ambayo rais wa nchi ameshakula kiapo kamili cha urais. Chadema wanasema katika kipengele chao cha 5677 ibara ya 42 ibara ndogo ya 5 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesema kwa kama ifuatavyo: kila rais mteule na kila mtu anayeshika kiti cha urais kabla ya kushika madaraka ya rais ataapa mbele ya Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano kiapo cha uaminifu na kiapo kingine chochote kinachohusika na utendaji wa kazi yake kinachowekwa kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na Bunge. Maneno kila rais mteule na kila mtu anayeshikilia kiti cha rais yamewekwa hapo kupambanua rais mteule anayetokana na uchaguzi mkuu na mtu anayeshikilia kiti cha rais kwa mujibu wa ibara ya 37 ibara ya 5 ya katiba. Kwa maana hiyo, rais wa sasa ana wajibu ule ule wa rais mteule kama ambavyo sasa amekula kiapo mbele ya jaji mkuu. Nane, ikumbukwe kwamba waziri mkuu wa sasa na mawaziri wake walioapa kiapo cha utii mbele ya rais hayati Rais Magufuli na sio kwa makamu wa rais Samia Suluhu Hassan. Na kwa maana hiyo ndiyo maana rais wa sasa alipokuwa makamu wa rais alikula kiapo tofauti na sasa. Hivyo basi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ana wajibu wa kuteua waziri mkuu mwingine kwa mujibu wa katiba na kwa kushauriana na waziri mkuu anayemteua afanye uteuzi wa mawaziri na manaibu wa mawaziri ambao watakula kiapo mbele ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hitimisho, ni maoni yetu kwamba Rais Samia Suluhu Hassan atasimamia utaratibu uliopo kikatiba ili kuliepusha taifa na mgogoro wa kikatiba unaoweza kulikumba taifa letu. Hii taarifa imetolewa leo tarehe 29 Machi 2021 na John Mnyika, katibu mkuu wa Chadema. Sasa wakati Chadema wanasema hayo, nimepita pia kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii nimeona comments tofauti. Wako ambao wanapingana na hili la Chadema walilolisema, Na hoja yao kubwa ni kwamba hakuna haja ya kuteuliwa tena kwa waziri mkuu mwingine kwa sababu tayari huyu aliyopo ameshakula kiapo. Na binafsi ukiachilia mbali hili analolisema, ukiachilia mbali ambalo wanalisema Chadema, nimepita katika mitandao mbalimbali ya kijamii naona wadau wanasema kitu gani. Wengi wanasema kwamba katiba haimlazimishi rais kuteua waziri mkuu mwingine, ukizingatia kwamba alishakula kiapo chini ya rais aliyekuwa madarakani akaondoka tena kwa kifo, kwa hiyo ana wajibu wa kuendelea kuongoza. Na wanahoji kwamba je, kama waziri mkuu ataondolewa manake na baraza liondolewe, na je vipi kuhusu wateule wengine wote walioteuliwa na rais, kwa maana hata wale wakurugenzi wa idara mbalimbali, wakuu wa idara mbalimbali, vipi kuhusu wakuu wa mikoa, vipi kuhusu wakuu wa wilaya? Unaona bwana, sana sana wakuu wa mikoa ambao wanakula kiapo mbele ya rais, vipi kuhusu wao, na wao watumbuliwe? Kwa hiyo iundwe serikali nyingine mpya. Kwa kuna watu wanahoji maswali tofauti tofauti yanayokinzana na hiki ambacho wanakisema Chadema, na mwisho wa siku ni wanasiasa wana mengi ya kuzungumza. Hiyo ni mpya kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Niambie kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.